Na chindi chalala kichapa magara ndacheroba. Unakwenda wapi?
Mimi nakuja kwako mtaalamu.
Rudi ulikotoka.
Sasa narudije nilipotoka wakati nimekuja kwako kwa sababu nahitaji msaada? Mambo yameshaharibika, kila kitu kiko ovyo. Kwa nimefikiria nije kwako ili tuangalie kitu gani cha kufanya. Sasa unanifukuza tena, inakuwaje?
Ulikuja kilingeni kwangu ukasema unahitaji utajiri, nikakupa masharti, nikakuuliza utayamudu? Sasa kiko wapi? Umekwenda umeharibu kila kitu. Sasa hivi unataka kurudi kwenye kilinge cha Mzee Gola. Wewe rudi ulikotoka. Mizimu ya Mzee Gola haitaki masiala hata kidogo. Rudi ulikotoka kabla halijakukuta jambo.
Mtaalamu, mimi najua kama nimekosea, najua kama nimeharibu, lakini sababu ya kuja tena kwako ni kwamba nahitaji msaada. Naomba unisaidie. Bado nahitaji sana mafanikio, bado nahitaji kumiliki pesa. Kwa hiyo siko tayari hii safari yangu ishie hapa. Niko tayari kwa masharti mengine ya aina yoyote ile. Hebu tazama mwenyewe kiasi gani nimepambana. Siku 6 nzima nimeweza kuvumilia, imebaki siku moja tu, siku moja tu. Yaani sitaki kuamini kama hii inaweza ikanitoa katika reli na usionekane umuhimu wangu wote niliofanya siku 6. Kwa hiyo tafadhali mganga, naomba unisaidie, naomba unipe nafasi nyingine, na kuahidi nitaitendea haki, nitaitendea haki.
Nachindi chalala kichepa magara ndacheroba. Siku moja waga ni ndogo sana kwa maneno, ila siku moja matokeo yake waga ni makubwa sana endapo ukizingatia siku moja. Waliozingatia siku moja kwenye chumba cha mtihani, wengi wao wamefanikiwa kimaisha, na walioipuza siku moja, wengi wao wanaishi kwa kutangatanga na majuto. Hata mwanamke anabeba mimba siku moja, na siku moja hiyo hiyo mtu unapoteza uhai wako na watu wanakusahau kwenye uso wa dunia. Ondoka, maana mizimu ya Mzee Gola imekasirika, isije kakupa adhabu. Omulalu yagira magezi, ataina magezi ya bamulalu. Bwakya butakeile kabulakya tulabona.
Kitaka kuona utofauti wa kwako wewe na wengine ni pesa. Kuna watu wakiwa nazo wanajikuta wao sio watu tena, wengine wanajikuta ni miungu watu, wengine wanajiona wanaweza kila kitu.
Kumbe mwenyewe ushaanza kuelewa, au sio? Unajua nyie sisi watu ambao tunakula hivi vitu waga mnatuchukulia poa, lakini mnashindwa kuelewa kwamba si wenyewe understand, si unajua? Yaani kwamba tunaelewa ni kipi kinaenda na kipi hakiende, si unajua? Sasa umeona mwenyewe nimekupa kitu siku moja tu, lakini umeelewa ile kwamba tinta shebele, na mwisho wa siku umeenda kupiga michongo ile ya tinta kwa sababu ya hapa madini.
Yaani katika vitu ambavyo najilaumu, cha kwanza ni kuchelewa kukuelewa. Sikia nikwambie kitu Shenzo. Unajua nimechelewa sana kukubali kitu. Yaani mara pop nilipokubali kile kipindi. Yaani unajua nimefanya mission, nimepiga mindumbwanga, nimefanya kazi sipati kueleza. Unaelewa pesa? Unaelewa pesa? Yaani nimebutua, sijui nikwambieje mwanangu. Sasa unajua nini Shenzo? Mimi naona sisi wawili tuna kitu. Kama tu tukiungana na kukubali kufanya kazi pamoja, yaani tuna kitu kikubwa sana. Hivi unaelewa hata yale madini pale kati mimi ni kutokana na kile kitu ulichonipa. Sasa mimi nataka nikuulize, uko tayari nikupe huo mchongo tufanye kazi?
Wewe unaongelea nini? Yaani mimi kama mchongo upo ulete mezani, si unajua tunafanya kazi. Sema sasa nyie madem shida yenu moja.
Unaweza kukuta tunapiga mchongo wote ile ya tinta, afu mwisho wa siku mzigo unaingia, unajichenga unainachamia ulela. Inakuwa ukamwe.
Shenzo, mbona kama unajisahau? Wewe hujui mimi nataka nini? Mimi nataka pesa. Kwa hiyo nikileta mchongo hapo ujue basi ni wa pesa. Kwa hiyo haiwezekani mimi nipate pesa alafu niwe nayo mimi mwenyewe. Kwa hiyo mimi lazima nigawane na wewe. Yaani bamba tu bamba, pass to pass. Wewe niambie tu kama umekubali kufanya kazi.
Ni by order, yani kama mzigo upo wewe leta mezani tunafanya. Si unajua? Yaani mimi hapa kama msiba wa shoga, yani una matanga, tunapiga kazi ile ya tinta. Mimi ndo I like it. Kwa hiyo lete mishi, si unajua? Yaani hata sasa hivi tunaibwenga afu baridi. Mimi kwangu bado cheo.
Tulia. Mimi ndo mastermind. Mimi kuna mambo nayaweka sawa. Kwa hiyo kila kitu kikikamilika na kushtua, tuingie kazini.
Baridi hapo wenyewe dua. Sema nini? Hapo wenyewe maisha ya kweli mwenyewe sometimes najisikia wivu, si unajua? Ni kuangalia mtoto mzuri kama wewe afu naenda kuwapigia pande machizi boto wanakinda wanaponda. Inakuwa ukamu ya hapo. Kwa one time moja unanibless tu kama vipi na ichapa ile kisela. Si unajua? Kwani bei gani hapo wenyewe?
Shenzo, acha tamaa, acha kuziendekeza tamaa. Wewe unataka pesa, unataka mapenzi? Mimi nipo hapa kukuletea michongo ili tupate pesa, na sijaja hapa kwa ajili ya mapenzi. Sasa Shenzo, wewe unadhani mimi nikisema nikupe mapenzi wewe utanipa hela? Una hela za kunipa wewe? Au unadhani huko ninakoenda mimi naendaga kufanyaje, kucheka? Natafuta pesa. Mimi mjini nimetumwa pesa pekee, na pesa ndo kila kitu kwangu.
Sema dua hapo wenyewe, mimi nimekusoma, si unajua nilikuwa nakutingisha tu. Pesa ndo kila kitu. Kama mazingira ya Nyambulile ile baridi, mimi si nitasogea hata kimboka hapo. Buku mbili tu nashukua kijote, si unajua? Pesa ndo kila kitu. Kwa hiyo fanya jambo liwe jambo, si unajua zile.
Ewa. Kama umenielewa, hiyo mimi ndo napenda. Hapa kazi kazini, mbele mbeleni mpaka mwisho.
We mzee wewe, kinachosababisha unikimbia kitu gani? Kwa hiyo anatisha sasa hivi kumbe. Toka huko. Makubwa.
Hamna mama, shikamoo.
Marahaba.
Unajua mama, mimi nimeingia leo hapa. Kuna kazi nakuja kuifanya huko. Sasa katika kupita hapa nikasikia mkojo kidogo. Nikasema ngoja nikakojoe pale. Unaona bwana. Sasa nikaona mbona kama sauti ya mama mkwe inaniita. Nikaona mama mkwe kwanza first alafu mkojo baadaye. Nikaona ngoja kwanza nikusikilize mama mkwe. Habari za nyumbani mama?
Kwa hiyo baba, watu ndio wanavyoishi hivyo. Toka mtoto wangu amekufa, sijai kuona hata siku moja nyumbani kwangu. Alafu saa hizi eti unanidanganya, unasema eti mkojo umekubana, unakimbilia kwenda kukojoa. Akati unanikimbia mimi. Kwa hiyo leo hii natisha mimi eh? Eh? Kwa hiyo sasa hivi sina thamani kwako. Akati marehemu mtoto wangu yupo, ulikuwa unanijali, unanihudumia, nilikupenda toka moyoni baba mkwe wangu. Kwa nini unafanya hivyo? Leo hii baba yangu unakuja hapa kijijini unafanya mambo yako, hata kuja kunisalimia mara moja nyumbani kwangu kweli?
Hapana mama mkwe. Mimi siwezi kuacha kuja kukusalimia. Ni mambo tu amebana. Na ukizingatia hapa kijijini mimi nimekuja na siku moja tu yani. Kwa hiyo mama, ningefanya mizunguko yangu yote huko, lazima ningekuja tu nikuage mama. Ila kwa sababu tumekutana hapa mama, sio mbaya. Naomba tu nitumie nafasi hii kukuomba radhi. Sio kusema nimefanya makusudi, hapana.
Una siku moja wewe, una siku ya tatu watu wamekuona unafanya mambo yako, lakini kutenga ule muda wako tu wakuja kuniona mimi mama mkwe wako umeshindwa.
Ila sawa, maana nimetambua binadamu wako uko wapi. Ninashukuru. Kweli mtu akishakufa hana thamani.
Unajua sikuelewi wewe. Wakati unaondoka hapa kijijini, uliondoka na Shakila. Na mategemeo yangu mtarudi yote. Lakini cha ajabu mmerudi peke yako. Haya, huyo mwenzio yuko wapi? Na imekuwaje umemwacha mjini? Alafu ukarudi huko kijijini?
Ni kweli tuliondoka wote, lakini kila mmoja alikuwa na mipango yake huko mjini. Mimi nilikuwa na mpango wa kuonana na mpenzi wangu, na Shakila naye alikuwa na mpango wa kwenda kuonana na mpenzi wake Gozi, japokuwa mimi nilifikia kwa dada yangu. Kwa hiyo mimi nilipomaliza mambo yangu, nilimpigia sana simu Shakila, lakini alikuwa hapatikani. Kwa hiyo mimi nikaamua nirudi zangu. Sasa siwezi kujua nini kinaendelea, kama ameonana na mpenzi wake au la. Na mimi mwenyewe siwezi kuendelea kumfuatilia kwa sababu yule ni mtu mzima.
Unajua nini? Nilikuwa na hofu na ndio maana nimekuuliza hilo swali. Kama unavyoelewa maisha yetu ya kijijini na jinsi tulivyozoea tena. Masuala ya mjini mimi sielewi kabisa. Nikaogopa kwa nini wewe umerudi mwenzio umemwacha. Nikahisi amepatwa na tatizo. Ila kama umesema hakuna tatizo lolote na umemwacha kaenda kwa mtu wake, basi sawa, hakuna shida. Maana mimi mwenzio nilikuwa na hofu. Ila mjini ya kuongopi. Umependeza.
Wewe naye nipendeza nini sasa?
Acha kukufuru. Kwani ulivyoondoka ni sawa na sasa hivi ulivyorudi? Yaani umeng'aa, umependeza, umenenepa. Mjini ya kuongopi. Mpaka unanitamanisha yani.
Ila shoga yangu mjini kuzuri, yani pambe hatari. Yani kuna vitu vizuri balaa. Nitamani hata nisurudi. Kwanza kanipeleka bichi, nimeogelea, nimekula chips kuku, yani wewe acha, yani sikutamani hata kurudi.
Yaani natamani na mimi siku moja, yaani nipate fursa niende mjini. Unajua na mimi nimechoka kukaa kijijini. Natamani niende huko mjini, niende huko bichi, sijui yani nikaone hayo magari, sijui yani nahisi na mimi nikirudi huko kijijini, nitaonekana mimi tu. Yaani nahisi na mimi nitanenepa zaidi ya hapa.
Yaani ukienda hautotamani kurudi shoga yangu. Ni kuzuri. Ninapokuambia kuzuri nielewe. Kwanza kuna mataa huko, kuna magari. Watakula na faidi jamani.
Ha. Asa mbona umerudi?
Sikaniambia nikae wiki moja tu nirudi huko.
Haya, ngoja na mimi nijitahidi kusuka watu kwa bidii, nipate hela niondoke zangu mjini.
Nani? Karibu Pita. Wewe ni nani? Na unapata wapi ujasiri wa kuingia ndani kwangu namna hiyo?
Oh, kumbe unijui. Mimi naitwa Vicky, mtoto wa Samueli, mjukuu wa Chambazi.
Ah, Vicky. Okay. Unaweza kuniambia kitu ambacho kimekutoa huko mpaka ukaja umegonga mlango? Lakini isitoshe umeingia mpaka hapa tena kwa kujiamini. Unahitaji nini kutoka kwangu?
Wala usijali, nitajitambulisha vizuri na utanielewa. Mimi ni jirani yako, nimehamia hapo nyumba ya pili. Kama siku ya leo nilikuwa nimekaa ndani peke yangu muda mrefu tu, Kwa hiyo nikaona sio mbaya jirani yangu, nikaja nikapiga story na wewe, tukabadilishana mawili matatu. Nikakupa kampani, ukanipa kampani. Naona na wewe pia uko peke yako, kwa hiyo bila shaka utanihitaji pia. Tupige story, tubadilishane mawili matatu.
Oh, kumbe sitaki kuamini kama ndo shughuli yako hiyo kutafuta watu ambao wanaweza wakawapatia company na kukaa nao. Labda nikwambie tu kitu. Mimi sihitaji company. Sihitaji mtu wa kukaa naye na kuzungumza naye. Mpaka umenikuta hapa, nahitaji kuwa mwenyewe kuliko kitu kingine chochote kile. Kuna mambo ambayo kibao yananichanganya akili yangu. Kuna vitu vinanitatiza. Yaani inafika mahali ubongo wangu unahisi kama kuna jiwe hapa limekaa. Kwa hiyo tafadhali dada yangu, sitamani kabisa yani hasira zangu nije kumshushia mtu ambaye hata hahusiki. Nije kumshushia mtu ambaye ni innocent. Kwa hiyo kama wewe ni hodari wa kutoa company, hodari wa kutafuta watu wa kupiga nao story, basi unaweza ukaendelea na hiyo kazi. Naweza nikasema kwamba kwa hapa ume wrong.
Jirani, kwa nini unaniongelesha kwa ukali hivyo? Wakati mimi nimekuja kwa nia njema tu. Nataka tu kampani na wala si kitu kibaya. Sasa kwa nini unanifanyia hivyo? Unaniongelesha nimesimama au nikaribishi? Sio vizuri bana.
Wewe sio mwelewa eh? Sio mtu ambaye unaweza ukamsikiliza mtu kwa kauli moja tu na ukaelewa anamaanisha kitu gani. Au umekuja kuniplanki? Kwa sababu sio rahisi. Hunijui, sikujui. Umetoka huko from nowhere unaniambia eti umekuja kunipa company. Company which? Company who? Wewe nafikiri unatamani kuniona rangi yangu ya pili. Unatamani kuona mimi nikoje. Mimi ni mtu mbaya sana nikibadilika. Nimeshakwambia siko sawa. Lakini kitu ambacho unachokitafuta wewe utakipata. Kabla sijahesabu mpaka tatu, naomba uondoke.
No, this is not a prank. I really need your company. Na ndio maana niko hapa. Kwa hiyo nakuomba sana jirani yangu. Please.
Ah, this is not a prank. Na Viingereza unaniongelea. Okay. Nimekwambia nahesabu mpaka tatu. Kama haujafutika kwenye macho yangu, kitakachokutokea kitakufurahisha. Moja,
Lakini jirani.
mbili. Unajua nakusikitikia sana baada ya kugeuka hapa, sijui ni kitu gani kitakukuta. Naomba kabla sijageuka uwe umetoa hiyo sura yako hapa mbele yangu. Wanda, ni wewe? Sitaki kuamini kama umerudi tena kwa ajili yangu. Ina maana kumbe muda wote najiongeresha, najipa hasira, najipa stress, kumbe ni wewe Wanda.
Gozi, wewe ndo mwanaume wangu wa kwanza wa kibinadamu kuwa naye, na ndio maana nimerudi hapa kwa ajili yako, kwa sababu nimeshindwa kuvumilia kabisa kwa jinsi ninavyohisi kukupenda. Kiufupi nakupenda sana na siwezi kuwa mbali na wewe Gozi.
Kwa hiyo kama ulikuwa uamini na kama ulikuwa unahisi siwezi kurudi tena kwa ajili yako, kuwa na amani sasa. Sawa kipenzi changu.
Sijui nielezeje Wanda, lakini kiukweli moyo wangu una furaha sana baada ya kipindi hiki chote kuishi kwa mateso na kuamini kama nimepoteza kila kitu, lakini kumbe bado niko na wewe. Kumbe nimeweza kukupata wewe Wanda.
Nampenda, moyo wangu ataupa kidonda, kama akisema anaenda. I love you Wanda.
Karibu.
Pesa nataka, mapenzi nataka, nashindwa. Nashindwa kumwacha, moyo wangu ameuteka, nampenda. Nichague lipi kati ya pesa na mapenzi? Nichague lipi jamaa? Yani nitafuata kipi kati ya pesa na mapenzi?